Watu 7 wamepigwa risasi na kufa katika sinagogi iliyopo mashariki mwa mji wa Jerusalem, ikiwa ni idadi kubwa ya watu waliouliwa katika shambulizi la aina hii kwa miaka ya hivi karibuni. Takriban watu watatu zaidi wamejeruhiwa. Tukio hilo limetokea katika eneo la mji wa Jerusalem linalofahamika kama Neve Yaakov majira ya saa 2:15 kwa saa za eneo hilo. Polisi imemwelezea mshambuliaji kama gaidi na kuongeza kuwa ameuawa. Vyombo vya habari vimemtambua mshambuliaji kama mwanaume Mpalestina kutoka Jerusalem Mashariki. Polisi wa Israel wamesema Jumamosi leo kwamba wamewakamata watu 42 kuhusiana na ufyatuaji wa risasi. Akizungumza katika eneo la shambulizi, kamanda wa polisi wa Israel Kobi Shabtai aliita moja mashambulio mabaya zaidi ambayo tumekabiliana nayo katika miaka ya hivi karibuni. Waumini wa Israel walikuwa wamekusanyika kwa ajili ya maombi katika mwanzo wa Sabato ya Wayahudi katika sinagogi, katika makazi ya Wayahudi, na walikuwa wanaondoka wakati mtu mwenye silaha alipoanza kuwafyatulia risasi. Polisi wanasema kuwa baadaye maafisa walimpiga risasi ya kichwani na akafa.